Wakati vita ya pili ya dunia ikiendelea na vikosi vya Marekani vimetoka kushuhudia shambulio la Pearl Harbor, wanajeshi zaidi walikuwa wanatakiwa kupelekwa katika maeneo ya vita, na kwa kipindi hicho kulikuwa na vijana wadogo sana waliokuwa wamejitolea kwenda jeshini. Lakini ilifika wakati morali ya wanajeshi hao wanaotakiwa kwenda vitani ilishuka, na hii ni kwa sababu ya hofu na sababu zingine. Lakini katika wakati huo kulikuwa na binti mrembo mwigizaji maarufu aliyekuwa na umri wa miaka 18. Alikuwa na shauku ya kusaidia kwa lolote ili kufanya jeshi lake liweze kupigana vizuri, na moja ya malengo yake ni kupandisha morali ya wanajeshi. Hivyo baada ya kufikiria, akaadhimia kuwapa busu wanajeshi 1000 ili kuwapa morali ya kupambana vita hiyo. Haikuchukua muda, mwigizaji huyo aliyeitwa Marilyn Hale akaanza kwenda kwenye kambi za jeshi na kuwapa busu wanajeshi waliokuwa wakiendelea na ratiba zao. Japokuwa lengo lake lilikuwa ni wanajeshi 1000, Marilyn alifanikisha wanajeshi 733. Tukio hilo ni dogo, lakini limekuwa la kihistoria, likionyesha namna ambavyo jambo dogo tu linaweza kuwa na matokeo makubwa. Mrembo huyu alizaliwa mwaka 1923 huko New York na alipata umaarufu kupitia filamu kama Hi Neighbor na filamu ya Yokel Boy, zote zilizotoka mwaka 1942. Baada ya muda mrefu wa kuigiza, mwanamke huyu alifariki mwaka 1981 huko eneo la California. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.